Thank you, Lord, for your word. I praise you for what we have already heard. And the little that is remaining for us today, we receive it with thanksgiving. For whatever comes out of your mouth is powerful. In Jesus' name we pray. Amen. You may take your seat in the presence of the Lord. Oh, nashukuru Mungu kwa sababu Bwana ashatenda, wanaenda kuwa watu wa nguvu sana. These prayers were part of my preaching. Kwa hivyo sitahubiri muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho. Hallelujah. God has not given up on me. Even when I didn't obey you, you never gave up on me. Even when I didn't hear your voice, you never gave up on me. Thank you, Lord, that you have not given up on me. Even when I sinned, Lord, you never gave up on me. You have been on my side. Somebody lift up your voice and say, I love you, Jesus. Sema kwa sauti, I love you, Jesus. Sema tena, I love you, Jesus. Prayers, most of what I wanted to preach to maanisha ya kwamba there is something that I is saying. Let's move. Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before going to Tarshish. So he paid the fare and went down into it. It was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the him. What do you mean, sleeper? Arise, call on your God. Perhaps your God will consider us so that we may not perish. Verse 7, and they saying, come, they said to one another, come, let us cast lots that we may know for whose cause this trouble has come upon us. So they cast lots, and the lot fell on Jonah. Then they said to him, please tell us, for whose cause is this trouble upon us? What is your occupation, and where do you come from? Of heaven, who made the sea and the dry land. Then the men of the Lord became more tempestuous and cause of me. Nevertheless, the men continued to grow more tempestuous against them. With innocent blood, for you, O Lord, have done as it pleased you. Then the men feared the Lord exceedingly, and Jonah was in the belly of the fish 3 days. Now the word of the Lord. Nimegundua Mungu kuambia tena Nineveh. Why? Number one, alikuwa anajua ya kwamba hapa sio rahisi. Mbinguni ni nani? Na huyo Jona hawajawahi kusikia Mungu wa mbinguni. Wao wanajua kuchonga michongo na ingine wanaitengeneza inakuwa ni Mungu. Hawajui Mungu mwingine. Kama kuna mwingine wanajua pengine ni mnyama fulani wanaabudu. Wamisri waliamini ya kwamba chochote unataka Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi afanye kitu, ukaona Mungu, you are not fair. Naongoza kufunga wiki moja, this is not fair. Sikia msukumo ndani yangu, nitoe kila kitu niko nacho. God, this is not fair. Kwa nini wengine hukuwapatia kazi ngumu kama hii? Kwa nini ni mimi Mungu umepea kazi nzito kama hii? Kwa nini wengine Bwana? Oh God, this is not fair. Kuna mahali ameita Jona. Watu wa Tarshish sio duniani. Amen. Na huo ndio mji ambao, praise the name of the living God. Hallelujah. Kama ni wewe unatumwa na ujumbe kama huu, wacha wangapi wataenda? Tasema hii ikichomeka nitaitwa mchawi. Wacha nijipatie shughuli zingine. Jona sio nyumba, ni mji. Anaambiwa enda uambie Nineve siku zimebaki 4. Ungenipatia ingine rahisi ningelifanya. Nipatia ngaa ya kuombea. This is too hard for me. Akajipa shughuli ya kwenda Tarshish. Akaondoka, lakini bahari ikachafuka kwa sababu Mungu anasema in heaven, Jonah out of order. Jonah, Huko sio kwenda. Mtu yule anakuja anakopa na hatawahi kukulipa. Ilibidi Jona alipa fare ya kufika Tarshish, lakini we are out of the ways of God. Ndio maana Mungu anataka mwezi. Kumbe ni kwa sababu tuliondoka katika laini, katika njia zako tena. Anakungojea. Jaka angekufa na njaa. Mungu akamwambia Elijah, simama man, I Hebrew, naenda kukulishe. Angeuliza Mungu, watu watasema Elijah, usipoenda tuelewe ndo njia follow it thou. Kuna mahali vitu zako ziko, kuna mahali destiny yako iko. Waine, usikose kwenye njia zake Jehova, usikose katika njia zake. Hapo ukakuja ili kwamba kumbuke, ndiposa tukumbuke tunastahili kuwa wapi. Mtu muulize, uko hapa kwa uzuri ama ni upepo? Maana ili Jona aende katika nyumba ya Mungu si kwa uzuri, ni upepo umevuma mpaka ukaona utakufa, ukasema Bwana nitatii. Ninaomba Mungu ya kwamba tumwa mkono, sema Bwana nitakuabudu siku zote za maisha yangu, in Jesus name. Ninakuomba Mungu asikulazimishe kupoteza pesa ndipose ukumbuke ulistahili kulipa fungu la kumi. Am I talking to somebody in the house of God? Maana kuna wengine sipa fungu sasa zimepotea zote. Mimi naomba Mungu usiabudu. Jona akakumbushwa na upepo ya kwamba ulistahili kwenda Ninawi. Amelala. Ona, simama Jona, uite Mungu wako. Sisi tumeita miungu yao, wamechoka, wanangojea sisi tuite Mungu wetu. Ninasema kuna watu wamechawi hawapati answer, wanaenda kwa waganga hawapati njibu, wanauliza kanisa liko wapi? Na Kenya itafanikiwa in the mighty name of Jesus. Nasema kama atakayetusaidia zote. Praise the name of the living God. BBI ililetwa tukaambiwa hii ndio inaweza kutengeneza amani, kwa sababu ya watu viongozi utakuwa na fujo. Leo juzi niliona BBI mawazo ya wanadamu yanaweza kufika mwisho isipokuwa tumwambie Bwana, oh, tunahitaji kukaa kwa amani. Tuna petroli. Bwana asifiwe sana. Nilisikiza juzi waziri amesema kuna millions and millions of petrol in Kenya. Jana karibu nishindwe kurudi hapa ni Kenya. Unauliza sasa shida iko wapi? Hakuna mtu anatujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jona, nimekutuma Nineve, wacha kwenda Tarshish. Kanisa mumetumwa maombi, wacheni kwenda siasa. Kanisa mumetumwa maombi, hamujatumwa kwa siasa, mumetumwa kwa maombi. Sema amina kama unanisikia. Sema amen kama unanisikia. Kanisa mumetumwa kupiga magoti na kusema, Mungu wa mbinguni, viongozi ambao umewachagua wapate kibali, wapigiwe kura na watu, in the mighty name of Jesus Christ. Sema amen kama unanisikia. Tumeitwa maombi. Haleluya. Jona, nimekutuma Nineve, sijakutuma Tarshish. Biblia inasema Jona akawaambia, mimi ninaabudu Mungu mwenye Mungu. Ukakosa kutii Mungu muumba mbingu na nchi. Sisi tunaabudu miungu ya michongo na tunaiogopa sana. Jona, how comes? Ni Mungu muumba mbingu na nchi, unakosa kutii. Ni hapa niliwaambia story ama nilikihubiri kwa mkutano wa wachungaji Meru, nafikiria mahali mmoja watu walienda wakakuta watu wakiabudu na wakakuta jinsi ambavyo watu wanaabudu Mungu. Wao hawaabudu Mungu wa kweli, wanaabudu miungu ya sanamu.
Lakini vile wanavyoiabudu, wakakuta watu kanisani vile wanavyoabudu Mungu kwa madharau, walitoa viboko wakachapa watu kanisani, wakawanyorosha watu, wakapiga nduru, wakauliza hii ni uvamizi wa kanisa, tumevamiwa, tumevamiwa, jamaa wamefunga milango, wakatandika watu kanisani, mwisho wakaachana na wao. Watu wamepiga nduru, hakuna mtu anawaitika. Wakawakusanya kwa kona moja. Ai, poleni, sijui kama tuliomba tukawasumbua. Oh, tusameheni, tunaomba radhi, mtusamehe, hatutawasumbua tena. Wale watu wakawaambia shut up. Hatukuja hapa kwa sababu mmetusumbua. Tumekuja hapa kuwaambia hii ibada yenu ni madharau mnafanya hapa. Sisi tukiabudu miungu yetu, tunaabudu kichwa ikiwa kwa floor. Nyinyi ambao mnasema mnajua Mungu wa kweli wa mbingu na nchi, mnafanya madharau hapa. Wakawaambia kutoka leo nataka muanze kuabudu tukiwa hapa, na ile siku tutaona hii madharau, hii kanisa tunakuja kufunga. Kama ni Mungu mnaabudu, muabudu vizuri. Hawa watu wa Jona wanauliza Jona, are you serious? Yaani ni Mungu muumba mbingu na nchi, Jona umekosa kutii. Is it God that you are telling us you worship the creator of the heavens and the earth, na ni yeye umekataa kutii? Jona, you must be crazy. Sasa tukufanyie namna gani? Jona akawaambia, huyo Mungu wangu ni wa kuogofya, nikikaa hapa mtakufa wote. Hakuna solution nyingine, ni munitoe hapa munirushe kwa maji. Haleluya. Jona hakuwa ameambiwa ukirushwa kwa maji utamezwa. Jona alikuwa anarushwa kwa maji, kuna samaki hapo, waambie wakurushe, itakumeza ikupeleke Nineve. Jona alikuwa anasema nirusheni nikufe. Mahali ya kusema it is over. Mimi hata nitoeni kwa hiyo group. Mimi hata nito Oh, I want to be free. Hii mikutano yao imekuwa mingi sana. Sasa juu nimetoka kwaya, mimi niko free. Ngoja, utarudi kwaya ukiwa unalia kama Jona. Si nitoe unabii ama mnapenda tu unabii ule wa kuambiwa it is well? Listen to me. Hadi ya kurundi. Jona alipomezwa na samaki ndiye alijua ni kubaya. Watu waliotapikwa na samaki wanakuanga serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Ati umeondoka kwa undi, unarudi hata na baketi yako. Ukiuliza kuna baketi za kutosha huko, unakuta viti zimeoshwa, unaona kama hazijaoshwa. Yaani unaona kama Mungu atakuja kuulize mbona kitu unaogopa. Na mimi ninaomba wale wote ukislow down, wacha farasi za Mungu ziku hakuli. Hallelujah. But I want to thank God of the sea. Bwana asifiwe sana. One of the gods shipped in Nineveh. Kwa hivyo wakati samaki ilienda ikatamika Jona, kwa sababu waliishi kuabudu pale kwa maji, lakini hawakuona vile atakurudisha. Woi, vile hautawahi ondoka, hautakuwa hata na njia ya kuondoka tena, sababu Jona kimetoka, Jona ametokea. Watu wakasema yule Mungu tumeishi kuabudu bila kuona ndiye huyu. Kwamba kurejeshwa kwako kusiwe kama vile uliondoka. Unaweza kuwa uliondoka pole pole. May you come back with the glory in the name of Jesus. I say may you come back with the glory in the mighty name. Our God has appeared. Hakuna hata mtu anakaribia Jona. Jona anauliza, wanamuuliza Jona, unasema namna gani? Inaisha. Akaambiwa kuja uambie mfalme. Ukirejea kwa nafasi yako, Mungu atakuinua. Sema sikie. I pray that the giftings of God over your life will make a way for you in Jesus' name.
Vile ambavyo ulivyoondoka, si urudi kwa njia ambayo itampia. Waliomuona akizikwa wakamuona gerezea, anawaambia watoto, mko na kitu ya kukula hapa? Naomba ya kwamba ukifika mahali ambapo ulistahili kwenda ufike. Kuna Mungu anayekupenda, hatawahi kukuacha uangamie. Kuambie ya kwamba hata kuacha uangamie, hata kurejesha. Umekaa kwenye tumbo ya samaki, uone utukufu ulio mbele yako. Mungu aliyaruhusu yapitie ili kwamba ahifadhi maisha yako, kwa sababu kuna kazi ambayo ilikuwa imetokea na ungeenda kwa hiyo kazi ungelikuwa saa hii umekufa. Sahau siku za kukaa kwenye tumbo ya samaki, uone utukufu ulio mbele yako. Nasema kuna utukufu ulio mbele yako. Kuna mahali Mungu alikuweka akuhifadhi. Kuna mambo Mungu alifanya kwa maisha yako akuhifadhi. Wacha kulalamika ya kwamba ni mimi naishi maisha haya. Ni to give thanks unto God. Fanyika kwa maisha yako, shukuru Mungu alikuhifadhi. Watu ambao walitaka kusafiri na wanaenda wanalipa gari na makanga pale anakuongelea gondi ya kwamba ulibaki. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. I am praying to the living God. May the second is within glory. Biblia inasema hata mwili huu utakapopandwa ufu. Ninatangaza katika jina la Yesu kuna watu wanarudi kwa maombi katika utukufu mpya. Kufu mpya. Kuna watu wanarudia mali zao katika utukufu mpya, kurejea kwa nguvu za Jehova. Waliokuona ukiondoka wakakuchekelea, wacha wakuone ukirejea. Hata Musa aliondoka kwa Farao akiwa anatoroka kwa sababu ameua mtu, na alirejea na fimbo ya Jehova. Aliondoka kwa uoga akarudi na fimbo ya Jehova. Aliondoka akiogopa wanadamu, anarudi akiwa tayari kupambana na wachawi na waganga, kupambana na Farao mwenyewe. Aliondoka kuogopa watu, anarudi kupambana na miungu ya Misri. Ninakuombea leo, kurejea kwako my sister haitakuwa vile ulivyoondoka. Ninamuuza Josefa as a slave, akakaa Misri miaka baada ya miaka. Walipomuona tena hawakuona kijana, hawakuona yule waliuza, waliona prime minister of the land of Egypt. I pray for you, may you return, may you return, may you return, be with the glory in the name of Jesus. Ulikuwa unaomba ikafika mahali ukajiuzuru. Mimi nakuombea leo, kurejea kwako hautaomba maombi ya kawaida. Hautaomba vitu za kawaida. Unarejea ukiweka mikono juu ya rejea kwetu, kusiwe kama vile tuliondoka. Ninaona ya kwamba utakaporejea agano, lakini wewe Petro uimarishe ndugu zako, maana Petro alikuwa amefanya makosa ya kumkana Yesu. Wakati Yesu alifufuka akakutana na Mariama, hata kama alinikana, niko na kusudi na maisha yake. Hata kama alinikana, usimwache, umwambie ya kwamba tukutane Nazarethi. Anakuta pia umwambie Petro tukutane Nazarethi. Kuna kazi iliyo mbele yako, kuna mambo unaenda kuyafanya. Biblia inaniambia Yesu akakutana na wanafunzi wake, mumepata nini? Wakamwambia Jesus, hatujapata chochote. Amwambia Peter, kuja. Petro, kuja hapa. Ulinikana, lakini niko na mpango na maisha yako. Ulinikosea, lakini anamuuliza Peter, do you love me? Peter anasema Jesus, una la kufanya. Nikaona. Akamuuliza tena, na sasa Petro, unanipenda? Akamwambia Yesu, unajua hata kufa mwili ulinikataa, ni mwili ulikuogopa, ni uoga uliniingia. Yesu akamwambia, wewe unafanya nini na huyu mtu na vile alivyokukana? Yesu akasema, Petro, juu yako nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu haitawahi kulishinda. Kumbe yule Kumbe yule ambaye aliambiwa hana maana huenda akawa ndiye wa maana machoni pa Yesu. Kumbe yule ambaye aliambiwa hafai ndiye anayefaa machoni pake Yesu. Mungu hajajiuzuru na wewe. Mungu hajajiuzuru na wewe. Kumbe yu mwanamke ambaye ako na wanaume watano, wengine wanasema sisi hatujaolewa na wawili. Kumbe Yesu anaweza chukua aliyeolewa na watano. Urejesho wetu Bwana, ninaomba urejesho wetu Bwana, tukarejee katika utukufu. Kumbe haujajiuzuru. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante, maana haujajiuzuru na mimi Bwana. Ingawaje nilikukana, ingawaje uliongea uongo mahali ambapo ulifinyiliwa. Oh, nyosha mikono juu, mwambie Bwana asante kwa sababu haukuniacha, haukukasirika na mimi Bwana. Ingawaje nilitafuta njia ya kujitetea nikajikuta nimetenda dhambi, Bwana haukujiuzuru na mimi. Oh, just lift your voice and tell the Lord, oh, your love, jinsi Yesu unavyonipenda, jinsi Yesu unavyonipenda. Kuna mtu unanisikia, mambo uliyoyafanya kama tungeliyajua hata kanisa tungekuwa tumekufukuza. Oh, lakini Mungu akaamua kukuficha. Si umwambie Mungu ni asante. Kuna mambo uliyoyafanya kama wandanda wangelijua hata ungelikuwa umefukuzwa kwenye kikundi cha wamama, lakini kumbe menda, maana unanipenda, haujajiuzuru na mimi Bwana. Kuna kurejea, kuna kurejea, kuna kurejea, kuna kurejea, kuna urejesho Bwana. Oh my God, kuna kurejea Bwana. Asante Yesu, maana hukujiuzuru na mimi Bwana katika siku zangu za udhaifu, haukujiuzuru na mimi Bwana katika siku zangu Bwana za udhaifu wangu Bwana, haukujiuzuru. You are giving us another chance. You are giving us another chance. Lift up your hands. Oh God. Shakenta kaboziraba. Oh, makuzwa. Lakini Mungu akaamua kufiche kwa mabawa yake. Mungu akaamua kufiche. Kuna mambo ulifanya kazini, hata ingelijulikana leo haungekuwa kwa hiyo ofisi. Kumbe tuna Mungu mwenye upendo. Kumbe tuna Mungu ambaye anatupatia nafasi ya pili. Kumbe tuna Mungu, you are still mine. I will not allow you to get lost. I will not allow you to get lost. I will not allow you to get lost. Kuna maneno umeyasema kama ingesikika leo haungelikuwa vile ulivyo, lakini Mungu si aliamua. Lift up your hands. Mazakaya, unanipenda Mwokozi. Oh. Asante Yesu kwa upendo wako. Simama kwa miguu yako kama bado umeketi. Just stand up on your feet if you can. If you are praying, just continue to pray. Don't worry. If you are praying na umekaa, wewe endelea kuomba. Kama umeketi na unaomba, wewe endelea kuomba. Lakini kama unaweza kusimama, simama. Nyosha mikono yako juu. Oh God. Father, we thank you for your love. We thank you for your mercies. We thank you because you care about us, God. We thank you. We thank you. Haukutuacha Bwana katika siku zetu Bwana za uovu. God, you have loved us with an everlasting love. We worship your holy name. Naomba urejesho wa kila mmoja Bwana aliyeingia katika ibada hii. Maana urejesho wako Bwana hutakuwa jinsi ambavyo tulivyoondoka. We are coming back in a new level of glory. Tukupa sifa na utukufu. Inua sauti yako mwambie, Yesu, Sema tena, e Yesu, ninakushukuru kwa sababu haukujiuzuru na mimi, haukujiuzuru hata katika siku zangu za udhaifu, haukujiuzuru na mimi. Just lift up your hands. Let the ushers do their work. Wewe inua mikono yako. Kuna watu Mungu anarejesha. Mwambie Bwana, asante Yesu, kwa sababu Mungu haukujiuzuru hata katika siku za uovu wangu, hata katika siku nilizokukosea, hata katika siku sikufanya mapenzi yako. Mungu haukujiuzuru na mimi, bado umeniambia unanipenda, bado umeniambia unanipenda. Ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie, nisaidie kutembea katika njia za Mungu. Roho Mtakatifu nisaidie kutembea katika njia za kiungu. Sitaki kumkosea Mungu, sitaki kumkosea Mungu, sitaki kumkosea Yesu aliyemwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zangu. Roho Mtakatifu nisaidie, hata mambo ikiwa mazito, nisaidie kufanya yaliyo mema. Hata mambo yakiwa mazito, nisaidie kutenda mazuri. Hata watu wakinitukana, nisaidie kuwasamehe. Hata watu wakinidharau, nisaidie kuwasamehe. Nisaidie Bwana kutembea katika njia zako. Watu wanaonikosea nisaidie kuwasamehe, maana Yesu walikupiga misumari na ukawasamehe. Nami nisaidie wanaonikosea niweze kuwasamehe, niweze kuwasamehe, niweze kuwasamehe katika jina la Yesu. Nasikia kuna watu walio kwa nyumba hii, kuna mtu ameumiza roho yako. Fungua kinywa chako tu ukiwa hapo, mwambie Bwana, naachilia fulani. Wherever you are, I feel kuna mtu ameumiza maisha yako, umembeba hata siku ya leo. Kuna roho nzito ambayo iko ndani yako. Oh, mwambie Bwana, I forgive them today. I forgive them today in the mighty name of the Lord. Bwana nitakase, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, nitembee nawe Jehova. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nione wema wako Jehova katika maisha yangu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, nisikosane nawe Bwana kwa sababu ya watu, nisikosane nawe Bwana kwa sababu ya matendo ya watu. Bwana nisaidie kuwasamehe. Oh Bwana wa mabwana, nisikosane nawe Bwana kwa sababu ya wanadamu. Oh Bwana nisaidie, nitembee katika njia zako. Father, we honor you. Just lift up your hands. Let me bless you as we close this service today. Naomba Mungu atembee pamoja nanyi. Naomba Mungu awasaidie. Naomba neema yake Bwana iwe juu yenu katika mambo yote mnayoyafanya wiki hii. Naomba amani ya Bwana iwe juu yenu. Naomba neema ya Bwana iwe juu yenu. Naomba nafasi ya pili katika maisha yenu. Naomba kuinuka kwenu kuwe katika utukufu. Nawaombea ya kwamba mtaangamia kwenye tumbo za samaki. Kuna nafasi ya pili. Nimewaombea kuinuka upya. Nimewaombea utukufu mpya katika kazi zenu, katika nyumba zenu, katika biashara zenu. Nimewaombea utukufu mpya. Mungu awalinde, Mungu awaongoze, Mungu awapiganie. Wiki hii ulinzi wake Mungu uwe juu ya maisha yenu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen.